Wiki moja iliyopita Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Karemani aliipa maagizo bodi kwamba itembelee vituo vyote vya kuzalisha umeme kuona kama vinazalisha umeme kama inavyotakiwa, na sisi ziara yetu inafuatia maagizo hayo, na tumekuja hapa Mtera kuangalia uzalishaji pamoja na kuangalia mahali ambapo maji yetu yanawekwa kwenye bwawa la Mtera. Nafurahi kusema kwamba tumefurahi kwamba kuona kwamba uzalishaji wa kituo hiki unaendelea vizuri. Hiki kituo kina uwezo wa kuzalisha megawati 80, 40 40 kwa mashini mbili, na tumekuta kinazalisha hizo hizo megawati 80. Kwa hiyo hiyo imekuwa faraja kwetu kwamba Mtera inazalisha kufatana na tunavyotegemea. Vile vile tumeona bwawa letu ambalo linaweka maji ambayo yanatumika hapa pamoja na Kidatu kwamba yanavyoendelea baada ya muda si mrefu bwawa litajaa. Kwa hiyo bwawa likijaa ina maana kwamba tunakuwa na uhakika wa maji labda miaka miwili ijayo. Kwa hiyo na yenyewe hiyo imetupa faraja kama bodi kujua kwamba bado tuna maji mengi yatakayotupeleka mwaka huu 2021 labda na 2022. Kwa hiyo ziara yetu tumetoka hapa au tutatoka hapa na faraja kubwa sana kwamba Mtera inaendelea vizuri. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni muhimu sana kwa sababu kama mnavyojua ili bwawa na bwawa yaliyo chini yake ni la Kidatu, lakini babu kubwa lao itakuja kuwa Julius Nyerere. Julius Nyerere itategemea kwa kiwango fulani maji yanayotoka hapa. Kwa hiyo maji yanayotoka hapa yakiwa yana matatizo huko kwenye vyanzo vyake, ina maana kwamba kutakuwa na matatizo kwenye bwawa la Nyerere. Kwa hiyo ndio maana umeona tunaulizia kwamba je, wanafuatilia kuona kwamba hamna watumiaji huko maji yanakotoka ambao wanatumia maji tofauti na utaratibu waliopewa na bonde la Rufiji.
Nipende kuhakikishia kwamba Watanzania, bwawa la Mtera lina maji ya kutosha. Tuna uwezo wa kuzalisha umeme kipindi chote cha mwaka 2021 na kipindi cha mwaka 2022 bila matatizo yoyote. Kwa hiyo Watanzania, napenda kuwataarifu Watanzania kwamba kituo cha Mtera kitaweza kuwapa umeme wa kutosha katika kipindi chochote.